Tarehe 14 mwezi huu, gari moja lilionekana likitupa taka kwenye msitu wa Ololua huko Ngong, kaunti ya Kajiado. Mhifadhi mkuu wa misitu Julius Kamau amesema kwamba wanachunguza kisa hicho.
Forest cannot be turned into dumping sites. And this I will only describe as a very unpleasant act, very detestable, and actually atrocity to the human life. And as you know, on the provisions of the Constitution, Chapter 20, Article 26 actually talks about right to life. It also touches on Article 42, which actually talk about right to clean and health environment. And basically this is not what it seems to be.
Kamau alishukuru jamii inayoishi karibu na msitu huo na mamlaka ya kitaifa ya uhifadhi mazingira NEMA.
And I want to appreciate actually the informer who did this, someone from the local area. And actually we really want to appreciate as Kenya Forest Service because of the trust we have found ourselves with the communities. Because if there was no trust, then they would possibly have reported. But reported knowing that we're going to take some action. And therefore we appreciate members of the communities, wherever they are, to remain alert. And if they see something suspicious like this, please let them communicate to our officers and we'll be able to act urgently and to be able to deter such kind of issues.
Hata hivyo, ameonya kuwa wale watakaopatikana wakichafua mazingira watachukuliwa hatua kali za kisheria.
And therefore, I want to warn again, all our forest area, it's not only here. We have had serious issues of dumping in the forest, gazetted public forest. And therefore, we continuously will continue to ensure that those issues are dealt with firmly.
Mkaguzi wa mazingira wa shirika la NEMA Newton Osoro alisema kuwa kinu cha kuteketeza taka kitapelekwa mahala hapo ili kuchoma taka hiyo.
So the action that we are taking as investigations continue, as a precautionary measure, we are getting a licensed transporter to come pick the wastes and take it to an incinerator because we suspect that this could be hazardous waste.
We are talking together with the office of the DPP to ensure that all the vehicles, because we understand there's a vehicle that allegedly was seen doing this, we are following up and tracking that vehicle. But once we get it, we will be seeking the courts basically to actually working together with the office of the DPP to ensure that actually even the vehicle is forfeited to the Kenya Forest Service so that they can support us in doing and surveillance, doing a lot of surveillance and therefore deter this kind of acts.
Kiwango cha uharibifu wa msitu wa Ololua hapa kwenye gatuzi la Kajiado ni dhahiri shairi kwamba ubwabwa wa mapuuza miongoni mwa Wakenya dhidi ya kuhifadhi mazingira umewajaa shingoni, huku Wizara ya Mazingira ikishirikiana na huduma ya misitu nchini ikiapa kwa udi na uvumba, nyuta na mate kupambana na wahuni ambao wamekuwa mstari wa mbele kulemaza na kudumaza shughuli ya kuhifadhi mazingira, hasa kuwafikia asilimia 10 ya utandu wa misitu hapa nchini. Kutoka katika msitu wa Ololua hapa kwenye gatuzi la Kajiado, nikitaarifia Darubini ya Channel 1, mimi ni Timothy Kipnusu.